Kama ungekuwa strict kwa watoto wako, Fifi would not be in this situation.
Oh, so naona wewe ndo the best person kabisa kumguide.
Ama nisonge kando muendelee kuuana kama wajinga.
I gave you one job. One job, Steve. No stupid.
Who doesn't want to be around Jackie Matubia?
I'm priceless, trust me.
I don't have to tell you, like, you have to treat me like a boss.
Githeri
Hey, githeri, unajua nilikuwa nimepika hivi na kumbe mambati ilikuwa black.
Githeri.
Githeri ilikuwa imesoma pizza.
Ah, yes mzee.
Ah, mzee.
Unaita nani mzee? Mara ngapi Nyabuto nimemwambia nyinyi namna hiyo?
Eh.
Hapana, ita mimi mzee. Iko mzee iko Nairobi saa hii.
Ah, wewe ni
Ama Hulabalu Estate. Mmewahi kuona mzee mmoja ambaye anatembea huku?
Ah, wewe ni mzee.
Wazee iko mashambani.
Wewe ni
Senior.
Wewe ni mzee.
mzee. Eh.
Usijaribu kushindana na mtu kama mimi.
Kubali.
Sio ni mzee wa nyumba kumi tunakunjua.
Chairman ya nyumba kumi, si mzee ya nyumba kumi, chairman.
Mzee. Msae, unajua tunaitanga msae.
By the way, sijakuja sababu ya hiyo sababu na tutabisana mpaka mwisho.
Mm.
Siwezi bisana na vijana wadogo kwa mambo ambayo ina miguu. Anyway, iko namna hii.
Mambo ya githeri.
Hii ni ile bangi mnashinda hapa mnatumia. Hata Nyabuto mmeingia kwa hiyo liga kutumia bangi. Hii kucheka mnacheka ovyo ovyo mchana mzima.
Hizi zinachekango na vijana, si wasee.
Mimi sijiuliza sasa iko.
Kama ungekuwa kijana ungeelewa kitu tunasema
Ungeseka.
Sasa
githeri.
malizeni kucheka niwaeleze ile mambo imenileta hapa.
Tumemaliza, sema tu.
Si mnaona vile security hapa nimetengeneza? Si mnaona vile hakuna mtu anapigwa ngeta, hakuna siku hizi, si ndio?
Ni kweli hata hatusikii kelele sana nini.
Unasikia hakuna kelele.
Uko tu sawa.
Hakuna nyumba inafunjwa hapa Hulabalu siku hizi.
Lakini watu wanjalipwa mshahara ndio hakuna.
Yes, sasa
Unajua pia ukiangalia vitu vingine, angalia ni tarehe ngapi.
Eh.
hapana, tunaangalia mwezi mzima kwa jumla.
Mm.
Sasa nimekuja hapa kuwajulisha kwamba hiyo imechukua imeugharimu mkono ya chairman ya nyumba kumi. Chairman amefanya kazi mpaka security imerudi bila iko level. Eh? Sasa ndio nilikuja kuambia nyumba kuanzia hii mwezi.
Mm.
Kuanzia next month inakuja 2500.
Mhm.
What? 2000 5000?
Keke.
Tunaongeza 500.
2000 5000?
No, 2500.
2500 plus 2000.
Hapana. Kwani na nyinyi ndio mimi namwambia nyinyi mko na shida. Namwambia nyinyi nyumba inaongezwa na 500 inakuja 2500
Why? Why?
Kwa sababu
Why?
shillings.
ya nini?
Why?
Why? Because the chairman has decided. Nyumba ni zangu.
Ah. Sasa juu umeongezea security, unatuongezea 500.
Sasa
Unataka tukufanyie graduation?
Na ndio nasema namna hii. Nasema namna hii.
wewe umejua hizi nyumba zako vile ziko na sita ngapi?
No, nyamaza kidogo niwaambie. Within with eh?
Unajua hii nyumba zako ziko na masaibu ya aina gani?
Eh.
Kwani iko na masaibu? Iko na masaibu si uhame.
Unajua T4 hatukozangi kulala.
Mm.
Sasa mkiwa mnakosa kulala si mnahama.
Kwanza huyo jirani ujue vile utamfanya sisi.
Fanya namna hii. Fanyeni namna hii. Kuanzia saa hii 25 na mwambie wengine.
Ai.
Alafu kitu kingine,
Ah, hapana.
Ai, wezi.
ikiwa insecurity tarudi.
Insecurity ile kitu imefanya insecurity iende juu hapa Urambaruni single boys kwa sababu tuko very insecure huku nje.
Sikia vile namwambia nyinyi. Insecurity ikiwa iko within the next 1 week, hiyo pesa narudisha chini.
Kwa hivyo
Sawa?
Oh.
insecurity ikikuja ikiharibika pesa inarudi chini.
Ah.
Tena iliisha kitambo.
Kweli?
Eh?
Sio, lakini si inawezekana ikuwe ni yeye.
Na Makokha. Kwani wewe una mchezo ingine mbaya? Unaweka kifuli mbili kwa nyumba ya, kwa gate ya nini?
Ah, kwa nini?
Si umeweka vifuli mbili?
Mimi sichefunga hapa na kufuli mbili mimi.
Makokha, lakini upenda mchezo ingine.
Kwani ni mbili?
Si ndio hata uangalie ni umeweka mbili.
Ah, wacha mchezo pana mtosi pana. Ah, nani pana?
Eh? Wewe ifanya michezo ingine ambayo ieleweki. Ni nini?
Na kuna barua hapa sijui.
Hii ni marisiti hiyo watu ya garbage. Na niliwalipa jana. Sasa receipt wanaandika wanaleta leo.
Kweli?
Sasa
Wanasema kuna umbwa yaka aibu sana yako hapa.
wewe na hata hujui kusoma. Leta nione hii.
Ai, okay. Wewe soma tu pasi.
Hii hata unaonekana we mwenyewe kwani uelewi kusoma? Okay.
Hapana, ni soma tu. Ai, nahisi kuku za Mama Brown.
Watu wanaweka kuku Nairobi unaweka ya nini? Si unaona?
Si za Mama Brown, si Mama Brown ndiye alisifungulia.
Hapa na hizi ni za Mama Brown pia. Si za Mama Brown zinafungiwa ndani.
Oh. Ai.
Tusome tu basi.
Si ndio mimi naangalia na ati kuna mambo yako ya aibu sana.
Kuna watu
Kuna mambo yako ya aibu sana iko hapo sitting room. Bibi yako akiingia mbele yako hauna bahati. Sasa lakini Mako unapenda kunichezea eh?
Kwa nini?
Sasa michezo ingine kama hii siwachie watoto wadogo.
Kwani nimefanya nini?
Unaandika za karatasi kama yati ndio nisitue nayo.
Nani? Mimi sijaandika karatasi yoyote.
Jaribu ingine ndugu yangu.
Soma vizuri, si mimi nimeandika hii karatasi.
Si ayo si wewe?
Si mimi. Si umalizie. Si unaona bado mimi naona ni kama hujasoma huku.
Mambo master key ya kufungua kifuli iko mahali kwa butchery ya Alexander.
Haya. Haya.
Anasema bibi yako akiingia mbele yako hauna bahati.
Alafu
Hiyo inamaanisha anaweza kuwa kuna kitu
na nilikwambia hii mchezo uache usiki.
sasa wewe ni nini badala uone hapa iko na shida.
Haya.
Sasa tufanye namna hii. Hakuna mambo ya kupoteza, tukimbie kwa Alexander.
Unaona ukianza kupata vitu kama hizo.
Sikia, twende kwa Alexander.
Sasa.
Alafu master key ya kufungua kifuli yako.
Ndio.
Kifuli yako mahali iko mahali kwa butchery ya Alexander.
Kefuli hapo. Sanda.
Sasa ni hapa kwako.
Si ni hapa.
Umenionea. Umenionea, fungua. Hapo ndio maneno iko.
Swali nani ameandika?
Hatujui.
Hatuna habari.
Na amejuaje mimi?
Ana sababu wewe ndio uko nayo.
Nini?
Fungua.
Hata hakuna hata katu mama
Mimi siwezi kuwa na funguo yako. Kama mimi niko hapa na kwaje na funguo yako? Mimi naweza kuwa nimekaa hapa alafu nikaenda
Ati huyu nani nini?
Ondieki.
Oh, eh?
Hii ni nini kwani? Sasa nyinyi hata nyinyi mnaekanga
Sikia Ondiek.
Kwani
makaratasi tu kwa kila mahali kwani.
Hii saa ingine Mweti anawekanga ya choo hapa. Sasa Ondiek hawezi kuniambia mambo ya funguo yako.
Hii ni basi. Tuwache tupa pale.
hapana, tena hii ni ingine jamani, ona ingine tena.
Tena kwani tena Mako.
Hey.
Hizi ni ya Mweti.
Sasa vile unaona hii maneno? Ati vile muko.
Hiyo.
Unaona hii maneno?
Halo?
Bebeni Alexander mpaka kwa ile mfereji iko nje ya plot za kina Makoa.
Ni mimi nimekutumia.
Sasa
Saa ngapi?
Sipasi na si tumpe tumpe.
mimi na wewe sasa ngoja, mimi na wewe tubebe mpaka huko. Sasa
Si tumpepe basi.
ndio hiyo nasema usiongee kwa sauti.
Okay. Ni hapa tu.
Kwani ata anajua ni yeye.
Usimbebe kwa pole pole tu.
Okay.
Njaro njaro, wewe namna gani?
Oh, sasa.
Okay.
This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come.
Ooh, wase! Iko on! Kila game inamata. Reconnect now. Dial *423#.
Naomba tukanyake chini kidogo tu basi. Tuone vile maisha itaenda. Ni sawa.
Tumefika.
Tumefika.
Tumefika. Si mfereji ndio hii?
Mako.
Mfereji, ile mfereji tuliambiwa, si ndio hapa?
Ndio.
Hii si ndio hii. Mpaka nasikia pato napondeka chini.
Mtoto
Sasa.
Na nini
Alexander ama Alexander? Anatafuta nani?
Alexander. Ndio jamani anasema ni wewe.
anatafuta Alexander. Anauliza Alexander.
Si ni wewe, ni huyu.
Ni huyu.
Huyu ndio
Unatafuta
Huyu ndio Alexander.
Alexander.
umetumwa kwa mimi? Umeambiwa
chukua hizi
oh hizi.
Mpaka umepewa mafuta. Mafuta ni ya nini?
ujipake, nasikia ati unanuka uji uogangi na unanuka
Ananuka ng'ombe.
ananuka ng'ombe.
Ati mimi nanuka ng'ombe.
Ni kitu inashindana kusema.
Okay. Wako unaona vile mnaharibu watoto wa huku.
Na hapa na miguu imefanya nini?
Ameambiwa pake nini, amefanya nini,
Nipake
Pepa.
ati ameparara.
angalia hiyo. Ati imeandikwa.
Alexander.
Alexander itabidi ujipange tu.
Aki.
Mtoto, kuna ingine ambayo umeambiwa?
Hakuna ingine.
Hakuna? Hakuna ingine hajaambiwa kitu ingine.
Hakuna kitu ingine.
Sawa, acha nijipake.
Sawa. Asante sana mtoto.
Ati amesema nijipake wapi?
Kwa mguu.
Eh. Umeambiwa uniambie.
Okay.
Kwenu enda kwenu. Enda haraka.
Moja.
Mpaka na mkosa.
Watoto wa siku hizi.
Si hata hii imeandikwa hapa.
Matumbo inaniuma.
Ah, tutashinda mambo ya mafuta.
Hata hii imeandikwa hapa, ambia Alexander apake miguu mafuta.
Ndio.
Mtu ameparara kama ngozi ya mamba na naishi Nairobi. So unaona? Paka miguu.
Hapana. Hii mambo ya hii funguo yako imeniletea shida.
Eh? No, no.
Kwani ni mchongoano?
Paka miguu. Unajua hata hiyo naambiwa tunanuka kama ng'ombe, ni vile tunashindwa kukwambia.
Ni kweli hatukwambiangi.
Ndio, ni kweli hiyo yako.
Sawa.
Alafu anasema
Alafu umesikia amesema kwa kifungu.
alafu tena hapa narudi tena nasema sasa endeni mpaka kwa mlango ya Makoa.
Ai. Ndio.
Sasa funguo iko kwa mlango ya Makoa.
Ah, ngoja onje, sikilizeni.
Eh?
Kama nikiambiwa nijipake mafuta na nimefarara miguu yangu, miguu ni ya
Ni sawa, ni mali yako.
Ni yako.
na mtu akinuka ng'ombe anuke ng'ombe yake.
Sasa hapa kuna mambo ingine. Ambia Makoa aende kwa kale ka packet kake kaunga, kale kaunga kidogo kamebaki ajipake kwa uso.
Ati ajipaka wapi?
Kwa uso. Sasa Makoa kale kaunga kako.
Hapana. Mkitaka kuniingia kwa nafsi zangu, sasa ni muniambie mambo ya unga.
Ati
Unga mimi siwezi chipaka unga.
nani unainulia mkono?
Hapana, mimi nimesema tu kweli.
Nani? Utajipaka, mimi nimejipaka mafuta.
Hiyo punge ifunjwe.
Wewe ingia ulete.
Muko serious?
Eh, leta unga.
Leta unga.
Naambiwa mahali iko, unajuanga mahali unaweka unga yako.
Okay.
Leta unga.
Oje, si unasema hiyo mabarua imesema nijipake mafuta.
Eh? Na tumejipaka.
Na si nimemetameta.
Eh, ndio.
Na sina wasiwasi kama ni unga, imesemekana unga iletwe. Yes, na hata ikisemekana hata kama ni simiti.
Ile ingine. Ndio, lazima tufanye vile imesemekana.
Yeah, lazima tupate funguo, hatutaki mambo ya pesa house.
Ameipata. Ni mzuri.
Kwani anapikanga pamoja na karatasi.
Eh.
Ukipika karatasi.
Eh?
Eh?
Ango.
Hakuna mtu anakuongelesha.
Mangwana. Hey, nichipaki.
No, eh?
Sai.
Nani unaongelesha?
Sasa bambe sasa ni mukholokolo sa mulala. Ichikombe sa khilala chiko imepaki.
Anasema maombi ya mwisho.
Chipake. Uji.
Si ujipake.
Chipake. Sawa.
Paka.
Chipake ange.
Sasa nini?
Okay.
Kwani unaongelesha nini?
Sasa ombalaka sasa ndi buchi mulala nduku yange.
Paka. Lazima tupate funguo. Ile shida hii.
Sasa ni moja mabaki.
Paka kila mahali.
Ah.
Paka tu mpaka kwa macho.
Eh.
Ah. Ah. Ishi ni shina khandi. Ini nini sasa hii? Ndiye angalia ni nini?
Leta tusome, labda ni ile maneno kama ile ingine.
Funguo hujaona hapo?
Sijaona.
Tafuta funguo.
Walisema funguo iko hapo ndani.
Sijaona.
Wanaandika tena hapa.
Sijaona.
Endeni
Endeni.
Ni kunisulumu.
hapo kwa Baby D.
Ati?
Anasema endeni hapo kwa Baby D, akifungua mlango mmoja wenu amuchune, msipomchuna hamupati kifunguo.
Mhm. Eh.
Afadhali ikae. Nyinyi mnamchuna kwa nini tena?
Kwani sheria imesema nini?
Sheria imesema nini?
Karatasi imesema nini?
Mnamchuna, niliwaambia msichune.
Na sheria imesema nini?
Did I tell you?
Hapana.
Ama tujune tena.
Ah, hapana, msichune.
Ni sheria.
Sasa sorry.
Sasa mnanichunia nini?
Sorry Baby D.
Uliza
Nimewafanya?
Baby D.
huyu, uliza huyu.
Siulize huyu.
Baby D, I'm very sorry.
Ananichunia nini?
Uliza huyu.
Unajua vile ni hii karatasi vile imeandikwa. Si unaona?
Ati endeni hapo kwa Baby D, akifungua mlango mmoja wenu amchune, msipomchuna hampati kifunguo.
Sasa
Ndio hiyo.
Alafu sio kupenda yetu.
si unaona? Maneno iko hapo.
Sasa ndo mnichune hivyo, si mungejifanya tu basi msinichune.
Sikupenda kwetu. Haya,
Hata niliwaambia.
Hakuna kujifanya.
hatuwezi patilisha katiba.
Hata unaona hii.
Si unaona hii?
Eh.
Hey, simu yangu inapigwa.
Kuna kupatilisha.
Private number?
Na huyu ni nani?
Ni nani?
Sijui.
Uongee naye basi.
Ongea naye.
Hey, alo.
Kwani amekuchuna?
Hey. Eh? Eh. Sawa.
Kwani kunaendaje? Amekwambia?
Nimeambiwa kama unataka ufungu zako mnifuate.
Eh? Eh?
Sawa. Twende.
Wapi tena?
Tunamfuata eh.
Kwani mmenikuchia nyinyi wote mnakuja kufanya nini hapa?
Si mimi nataka makaa.
Ni makaa unataka? Pia unatumianga makaa.
Eh. Ai, kwani una rada?
Sawa.
Ala, ni nini wewe?
Bana wewe.
Ni nini? Wewe, ngoja, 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 ni nini?
Hapana. Ni nini bana wewe?
Mimi nafuata tenje vile inasema.
Tulia. Hiyo hatuko kunaendanga hivyo.
Kama mmeambiwa namna hiyo.
Mimi nimefuata tenje. Tenje hivyo ndio inasema.
Kuja hapa kama unataka tupigane, ukuje uone kama tutapigana.
No, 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 sikia.
Naona nicheka wewe baadaye kunisaidia.
Amekwenda.
Ngojeni, ngojeni kidogo.
Eh.
Umeanguka pole. Nimeona maneno mengine. Unajua
Tulikuwa tumeambiwa tukuje hapa, si ndio tuliambiwa?
Eh.
Tukuje tuchukue funguo hapa.
Baby D ameambiwa kwa simu kuchukua funguo na mimi nimerokota hii hapa.
Eh. Mimi nimefollow instruction.
Ondiek, nimetoa hapa.
Oh.
Hapa.
Yeah.
Sasa hii inasema
Kitana.
Inasema Ondiek.
Ondiek, jipake makaa kwa mikono na usimame kwa barabara, ugoje msichana yote mweupe mpake hiyo makaa kwa uso.
Kwa uso.
Sasa hiyo ni nani atanisaidia?
Sasa hizi ni vitu gani hizi?
Si ufanye vile sasa ile maneno yako iko kwa nyumba yako.
Eh.
Si ile barua ya mbeleni ilisema bibi ya mama akiingia kwa hiyo nyumba utakuwa utaaibika na
Kuna mambo ya aibu.
Hapo utaharibika, si
una bahati.
Sawa, fanya
ulongo.
Nimesema upake mafuta makaa wapi?
namna hii. Nipake makaa
Kwa uso,
Ati kwa uso.
kwa mikono.
kwa mikono.
Nipake mikono alafu nikipata msichana mweupe nipake.
Amupake.
Na si tuko na nyeupe hapa nyuma yako.
Hapana. Nitata mwingine.
Mwingine.
Ni nini iko kwa nyumba yako Montie?
Kwa barabara nitafute huko kwa barabara.
Ni kubaya, ni kubaya, ni kubaya.
Nikupaya, nikupaya.
Niko baya, niko baya, niko baya kusema kweli.
Ai Mungu.
Tufanye hivi ndio upate kifunguo.
Sasa ni mambo gani?
Ndio namna hiyo.
Still on the old My DStv app? Time to make the switch. And yes, it's as easy as it sounds. Just download the new My DStv app and log in as you normally would. Everything you need is right there. Your account, your settings, your offers. It's a smoother way to pay, upgrade, reconnect, or clear errors. All in fewer steps. No hassle, just more control in less time. Download the new My DStv app, made to make it easy.
Habari yako?
Mzuri sana.
How are you if I may greet you?
Very fine, thank you.
How may I help you?
I have no problem.
Na mbona hii ni nini imekushika? Ni kama kitu inaweza kakukula na iko mpaka pande ingine.
Wapi? Wapi?
Hii.
Huyu mzee amenipaka nini? Wewe mzee, shida yako ni nini?
Mimi saa ingine wachanga kunichongoa.
Ngoja kidogo. Iko simu tena napigiwa na hii simu ni private.
Wachanga kunichongoa.
Nichukue ama nisichukue?
Eh?
Achukua tu.
Simu private.
Chukua tu. Chukua huyo.
Unajua tujamaliza hii stress.
Labda ni ya pesa, huwezi jua.
Halo.
Hatujapata funguo.
Naongea na nani? Eh. Aha. Ah. Ati? Na nani? Sasa sio mnaniweza jamani. Mbona kunitesa? Mbona ndugu yangu unanitesa? Najua sikujui lakini sasa ni nani ya huyo ambaye naweza nitatosewa na nguo ya nani? Wewe hujui ni nani niko naye? Okay.
Ni nani?
Sasa semi hata ni nani hata nasema.
Ungeuliza Unajua unaongea mambo mingi, ungeuliza funguo iko wapi?
Sasa Sasa unajua anaanza kuniambia maneno hata mimi simjui.
Ama anajua.
Kwani amekuambia nini?
Anaanza kuniambia, no, ananiambia kama unataka kupata funguo ati ile wa mama uko nayo. Ati chukua nguo ya mmoja ufae, mubadilisane nguo.
Mr. Ondiek. Habari sana Mr. Ondiek. Habari Nanjala.
Nanjala.
This is not funny.
It is not funny.
Kumbe
Lakini it is fun.
Ngoja.
no wonder huyu ananipikanga.
Nyamaza. Halo.
Anaweza kuwa mwanaume.
Ati? Eh. Che. Rati, okay, sawa.
Nini?
Ni nini?
Sasa usemi.
Unataka yebe, leka ni shina iwe.
Ondiek, Ondiek kuwa mtu.
Ondiek ni shina, huyu ni shina iwe.
Ondiek kuwa mtu. Ondiek. Ngoja, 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 ngoja,
Piganeni.
Unajua ilikuwa chini ya ratili.
iko maneno, iko maneno.
Eh?
Umeambiwa aje?
Sasa usijaribu kubadilisha Vaa hivyo urudi nyumbani. Nyumba iko sawa.
Nyumba iko sawa.
Mlango ulikuwa ameachia wazi.
Milango yote amewacha wazi. Imagine vile ametuzungusa. Ametuzungusa.
Wewe tunaitwa viatu, viatu.
Tunatoa viatu, tunatoa viatu.
Nishatoa.
Unajua kusi kama kule kwetu tunaingianga na viatu.
Nakwambia.
Angalau tumepata nyumba.
Tumezunguka. Hii kuzunguka.
TV hakuna.
Kwani unakuanga na TV?
Si kuna TV hapa.
Kwani uliondoa?
Hata player ndio ile hakuna.
Mimi nafikiri unanidanganyaga.
Sasa
Unasema pale pale pameparara.
Lakini nauliza. Kwani aliondoa TV alafu anamesahau ameondoa.
Makoha. Ile TV yake ile tunapatana. Ndio. Onde kwani unaanguka na kichwi?
Ni nini?
Anauma.
Nini mbaya?
Umenyongwa?
Ondiek ni nini?
Sasa wacha. Wacha. Mwanaume ni kujikasa.
Unajikasa nini? Si kila siku unajikasa.
Yote imeenda.
Nini imeenda?
Unapiga nduru nini?
Simuona TV hakuna. Player hakuna. Jiko huko ya gas imeenda. Microwave.
Ziko wapi?
Sasa vitu yangu yote electronics. They are gone.
Unajua ubaya, wewe utasikia tu uchungu lakini si hatunaka hizo.
Nanjala nafikiri anamaanisha imeibiwa.
Hakuna Tufanye namna hii.
Imeibiwa. Imeibiwa.
Imeibiwa.
Kama imeibiwa twende tuangalie, twende turipoti. Mbona tupako na vitu za wenyewe zimeibiwa?
Si twende.
Hii mambo ni ngumu.
Na sasa utafanya namna gani?
Sasa swali ni kwamba hii imefungwa.
Pole, pole ndugu yangu, pole.
Nauliza Ondiek. Sasa mbona nikuulize? Unajua ni maneno ya kuongea.
Unajua mambo mengine inakuwa
Mama kwa wewe unaonaje? Na ni nyumba hii sijasikia mali nyingine. Ni hii nyumba tu.
Unaona wakati tulikuwa nasunguswa sunguswa. Pigwa simu, chukua karatasi hapa, sijui peleka pale. Sasa hiyo ndio alikuwa watu wananifanyia hiyo kazi.
Na sasa
hiyo wizi yote imeendelea.
Na sasa hata mimi nauliza, kwani hukuchukua hata hatua yoyote?
Sasa hatua yote na tumekuja na wewe hapa tukapata vitu zimeenda.
Alafu kitu ya kushangaisha ni hapa tu.
yes, Si ndio? Na hiyo unaona wakati ile tumekuwa, unaona wakati ile tumekuwa tukisunguswa. Tunaambiwa karatasi endeni sijui wapi, sijui wapi. Sasa hiyo ndio kulikuwa kunaibiwa.
Watu kweli walikuwa wajanja. Watu walikuwa wajanja kweli.
Na watu ni wajanja.
Haya, Nanjala. Wangu wa. Ndosi.
Ondiek.
Mrs. Ondiek.
Sasa nyinyi mnacheka nini?
Ondiek.
Mwisho ile shida niko nayo.
Sinda gani na vile unakaa supu hivyo wewe? Utasaa lini? Kwanza ukanyoa safi kama mbaluni.
Kwanza, alafu unajua nini? Anakaa mama amepata watoto wengi.
Kabisa.
Sasa Amuoni tuko na rambi rambi.
aka ni namba.
Yaani nyinyi.
Nyinyi rambi rambi gani? Mnaenda so hapo tu.
Usiniite Ondiek, achana mimi.
Hata sikuwa nimekuona.
Kichwa vile nimechoka, nimezunguka, nimeachanisha makasa yangu kule alafu mnanichoka.
Sasa nyinyi mnacheka cheka nini? Na picha yangu imeibiwa.
Nini? Imeibiwa wapi?
Imeibiwa hapo kwa nyumba kuna kitu. Na nyinyi mnakuja tu hapo mnacheka cheka. Mnachekelea mtu, unajua wakati ile mtu iko anashindwa, nilikuwa nataka kupiga simu polisi. Alafu nyinyi nakuja naanza kunichekelea. Mnafikiri mimi nafurahi kuwa namna hii?
Tunajua wewe ni top security.
Tunajua wewe ni chairman.
Nanjala.
Wewe na ni nini?
Oh, pole. Nanjala.
Ambia Ondiek, ambia Nanja.
Lakini
Nyaputo acha kunisinya, acha kuniingia ndani ya roho.
Ati sasa umeibiwa. Umeibiwa nini sasa?
Sasa tutafanya.
Kwani mtu umeibiwa nini kwa
Mrs. Ondiek, umeibiwa nini?
Wewe unajua sasa nataka kugonga.
Ni vile unakaa samaki.
Mimi nafikiri
top model.
Mimi nafikiri hii nini hii mahali imeanza kurudisha insecurity, imeanza kwenda juu.
Insecurity iko juu sana.
Mimi nataka kusema hivi. Penye maneno hapaharibiki wasee.
Lakini tutoe mama.
Kwa mama kwanza watoke hapa.
Wamama.
Nanjara na Ondiek na nani na Baby.
Naona hii mambo ya security imeanza kuharibika.
Kabisa.
Na tulikuwa tumeongezewa nini? Bei ya nyumba. Na sasa security imeharibika. Basi bei ya nyumba
yangu.
Yes, hapo mbingo. Bingo. Yes. Yes.
Ulisema kwamba security unaongeza pesa ya nyumba kwa sababu security umeongeza. Sasa security imeenda chini.
Nyumba iende chini. Nyumba ni elfu ngapi?
Mbili.
Kwani mwezi angalia
Si bure unaibiwa. Ni juu ya kudhulumu watu. Acha kutudhulumu.
Mtungi yako ya kuimba sasa haiko.
Hii mambo ya kuturumu. Hii mambo ya kuturumu kwatu ndio inaleta sita.
Sasa tufanye hivi.
Sasa fanya hivi. Keep calm.
Wacha tu hizi makohatafa. Hizi makohatafa. Nitakurudishia baadaye. Nitakurudishia baadaye.
Wewe
na kumbe inaweza kaa ndani vizuri, si ndio?
Ombolezaga, wewe omboleza.
Makoha tuende.
Omboleza, vyombo zimeibiwa.
Awe tembea huko mbele ya.
Hivyo ndivyo kunaendanga.
Hivyo ndivyo kunaendanga kitu gani?
Wewe rudi kwa nyumba yako na nguo yako na uende Pumwani. Kimbia huko Pumwani haraka. Hali yako iko na break.
Sasa Nyabuto, si unaona tumeweza kuwa accomplice mission. Sasa si tuende tukauze hizi vitu.
Tunauza vitu ya kwani mpango ilikuwa gani?
Ah, wewe kwani unaanza kuniruka mtu wangu? Si tumesema tukue wezi wazuri, tumeshachezea Ondieki ameshaingiana, unaona? Sasa hizi vitu tunaenda tunazipiga soko.
Hapana, hatuwezi uza vitu. Hata sasa tukianza kuuza vitu tutakuwa kwa kwizi.
Kwani kukuwa mwizi mzuri ni mbaya?
Ah, sio poa wewe tu.
Sisi tutakuwa good thieves.
Hapana.
Naona kama sasa tuchukue DVD uweke TV, unaona? Tunaenda tunafungua pahali pa movie. Alright, kiki Nyabuto na mwiti basi pale pale unacheza wewe. Pa tunasangamuka.
Hiyo mambo yote umesema sio mbaya, lakini ni ya upumbavu.
yes, Acha ujinga. Upumbavu ya nani?
Ni upumbavu kwa sababu sasa wewe ujue tulikuwa tunafanya hii mambo ndio rendi yafanya nini?
Iende sini.
Iende sini. Na sasa vile umeanza kuweka tamaa ya kuuza vitu hakuna haja.
Nyabuto, imagine.
Mambo ya kusema sijui tuende Malaysia. Malaysia by the way utapita tika?
Hapana, utapitia Kino.
Ndio ufike Malaysia. Wewe turudishe hii vitu. Tuseme kuna wasee tulifanya uchunguzi tukasipata, kwa sababu unajua ndiye ni kama mtu kanakuwa na track record ya kufuata vitu zake.
Ah, ndiye kiasi tupeleka mahali hapa ni ulambaru mtu wangu.
Wacha tukue watu wanasema kitu wanafanya, sio unapatilika patilika njiani.
Si tusipige pesa tusiuse kwa yako online.
Mimi nitakuacha kama ni hiyo unataka mambo ya ubombavu wewe ufanye kitu yako.
Sawa basi, tusiwaze basi.
Twende. Yani kuwa party, kuwa mwanaume.
Wangu
kuwa mwanaume, wachanga upumbavu.
Vile tu tamaa inaniua.
Twende.
Kama ungekuwa strict kwa watoto wako, Fifi will not be in this situation.
Oh, so naona wewe ndo the best person kabisa kumguide.
Ama nisonge kando muendelee kuwana kama wajinga.
I gave you one job. One job, Steve. No stupid.
Who doesn't want to be around Jackie Matubia?
I'm priceless, trust me.
I don't have to tell you, like, you have to treat me like a boss.